Kutoka kaunti ya Kakamega ama kaunti za Kakamega na Nakuru wamelalamikia uhaba wa mbolea katika bohari ya kitaifa katika kaunti hizo. Wakulima hao wameelezea kuwa wamepiga kambi katika vituo hivyo ili kusubiri bidhaa hiyo muhimu kwa matayarisho ya upanzi bila mafanikio. Kwa sasa wametoa wito kwa serikali kuingilia kati. Kauli ya wakulima hao iliungwa mkono na seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale, ambaye ameitaka serikali kuongeza kiwango cha mbolea ya ruzuku iliyotolewa katika eneo hilo. Hali sawia vile vile pia ilishuhudiwa katika kaunti ya Nakuru, huku wakulima wakilalamikia uhaba wa mbolea na mbegu na kutoa wito kwa serikali kuingilia kati.
Ukipanga laini wanakuambia rudi nyuma, rudi nyuma. Tumezunguka, tumezunguka, lakini siku ya leo mimi nitalala hapa. Siendi nyumbani bila mbolea.
Ujanja hujui nani atapata. Mimi nimepewa namba 867 na saa hizi wamefika watu 54. We niambie ndugu yangu, nitakuwa served siku gani?
Sijapata, na nimekuja hapa saa 12.
Siku hii ni ya tatu. Mimi sina mkongo, mimi sina miguu na ninataka tena kuenda bure.
Bure.
Sasa wewe rais, mpangilio yako ni ya namba, ni ya laini, ni ya kupewa mbolea.
Na hiyo fertilizer ni kidogo, hatupati wakati inayofaa. Kama wakati huu kuna wengine, hata wengine tumetoka kule cereals na hakuna fertilizer.
Tusipoleta fertilizer ya kutosha, hii kitu haitafaulu. So tunahimiza the Ministry of Agriculture. Ministry of Agriculture, nilikuwa kwa ofisi yako personally na tena nikawacha hapo written statement kwamba we need more fertilizer.